Amenenepa ghafla, ni kama ana mimba. Nilivyomwangalia leo mchana nikaandika pembeni. So labda leo usiku kabla alale nitume watu wangu wa nguvu waniletee habari kamili. But ni kama Rachel Otuoma ako na mimba. Thank you, very important. Tusubiri, tutakuja kujua tu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Msaja, nikasema hakuna cha msaja. Kumbe ni Danko anaambiwa kwamba Danko, unamdhalilisha mke wako na watoto, unakuja kupatana na mwanamke ambaye anaitwa Peshi. Kwanza walikuwa hawamuiti Peshi, walikuwa wanamuita eti ni malaya wa TikTok kwa Kikisii. Emalaya ya TikTok, imalaya, imalaya ya TikTok, hivyo walikuwa wanaongea namna fulani hivi. Hii inanichosha akili guys, mniache hivyo yeah. Unasikia? Unatuchosha wewe kumbe Danko ana mke na watoto. Na kumkatia tiketi Peshi eti ni pesa za mwanamke ambaye alichukua akaja kumkatia tiketi Peshi. Sasa Wakisii wakamwambia Danko inabidi aende kuomba msamaha mke wake kwa kumwaibisha, kwa sababu eti baby mama wake au mke wake ni mtu ambaye anaheshimika kwenye kabila lao huko. Yashira Gate. Nikasema sawa. Nikasubiri Danko aombe samahani, wapi? Hakuna cha kuomba samahani wala nini. Asubuhi asubuhi nasikia Peshi ameenda kumwonyesha kipochi manyoya, kumnyongesha. Danko sangapi asione mambo wazi wazi. Alikuwa amevua baji ya Peshi, akarudisha baji na ile tiketi alikuwa amefanya cancelled. Amebuki nyingine kumbukia Peshi baada ya kunyongeshwa na kugundua kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani ambaye Big Daddy hataki kumwacha. Ana utamu kiasi gani ambao Big Daddy na umalaya wake wote aliwahi kuufanya. Huu utamu ni utamu wa aina gani? Lazima na mimi nirambe chumvi kwa asali. Kirani was too much information. Watu wa TV, utafocus na udanye au utakula TV? Kwani TV ina issue gani? Inanumiza akili nyinyi? Ni nini tatizo? Mna wazimu? Hivi nikikwambia hiyo TV inakusaidia kitu utasema ni kitu gani hapa? Umekuja kuniangalia mimi, umekuja kuangalia TV. Na unijibu. Eh? Nijibu. Akiwa daku hawa. Wambea mko kila kitu kinawahusu kwa hii platform. Yaani mmekuja kunichunguza. Haya, niambie hata na mavuzi mangapi? Sema na mavuzi mangapi kama unajua kuangalia kila kitu. Eti good. Hapo sasa. Hapo sasa wapi? Olundi. Mambo yakawa mengi, mambo yakawa mengi majirani. Kidogo kidogo Danko akapanda hapa juu. Danko ndo alianza kumuongelea Big Daddy. Big Daddy akamwambia ni achana na mimi. Kidogo kidogo Peshi akaja. Peshi alipokuja hapa akaambia Danko shuka hapa, sitaki kubishana. Big Daddy akasema hapana. Danko, bibi yako Peshi amekwambia ushuke. Sitaki maneno na nyinyi. Shuka. Alikataa. Mambo yalipoanzia hapo. Mtume. Mama, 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 mama. Majirani. Hizo video mmeziona vizuri. Sasa mimi ninazo original. Yo. Mama, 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 mama. Natetemeka. Roho Mtakatifu ananiingia. Huu ni Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakabifu. Ni Roho Mtakatifu jamani. Wewe. Mama, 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 mama. Peshi ana mavuzi 12,327. Sentimita ni 800 kwa 700. Hajanyoa. Hapa katikati ni sawasawa alipigwa shoka. Najaribu kumuuliza Big Daddy, kwa nini hukumshauri Peshi kama bibi yako kipindi chote hichi? Umwambie aweze kunyoa haya mavuzi yote haya.
Big Daddy akasema kwamba hivi karibuni alikuwa anapitia magumu huku akimeza dawa zake hazifanyi kazi. Kumbe eti mavuzi ya Peshi yalienda yakastiriwaya tarimbo ya Big Daddy, sasa hivi ina viupele, imejaa mapele, tafikiri mgonjwa wa Ebola anataka kukata roho. Na akasema kwamba mbali na hapo, eti si mavuzi tu ya hapa mbele, alisema hata nyuma amefuga Karura, Karura Forest. Big Daddy hajaishia hapo. Alijana aliamua kumwanika Peshi uchi wa mnyama. Uchi wa Peshi umeanikwa akijipiga vidole, unasikia anachukua vidole anaingiza kwenye kipochi manyoya, anatia kwa mdomo nga anarudisha tena kule chini. Sasa nikajiuliza, pu pu, shaitani alaniwe. Nikajiuliza hizi ni mambo gani hizi? Mbona anaingiza vidole saba huku chini alafu pia anaramba kwa mdomo? Yaani alikuwa hapo namna hiyo, full of shit. Kapunye kwa hapa yuko hapa, hawezi kosa. Unajua adui yako ndio anategemea, ndio anakuangaliaga zaidi kuliko marafiki. Tumpigie Bwana Yesu makofi huko aliko ya. Full of shit. Nikasema hizi ni mambo gani hizi? Peshi aliingiza vidole kimoja kimoja huku akijishika matiti. Big Daddy nani nani? Anatafuta Arimis ameikosa. Akachukua Blue Band ya mkate. Big Daddy anatafuta Arimis guys, ameikosa. Blue Band ya mkate yenye chumvi kwa umbali akaipaka kwa mkono, huku Peshi anajishika matiti akiingiza mkono kwenye kipochi manyoya. Big Daddy anakimbilia Blue Band, anaipaka kwa mkono, anaanza fyoko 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 fyaka shikili shakala shikili shakala, akichezesha akichezesha akichezesha. Mtoto wa Mkamba, yani upeshi huu ni mwizi wa nyege. Kidogo kidogo miwani ikaanguka pa. Katika kunyonga miwani ilianguka. Badala aingize vidole kwa mbele akaingiza kwa nyuma na vidole vikaingia. Big Daddy naye hajali. Vidole huku nyuma mavi kunuka, mavi kunuka, mavi kunuka, mavi kunuka. Najiuliza kunaendaje? Big Daddy kumbe baadaye pia alikuja kumwambia kwa hiyo video. Anamwambia baby vaa miwani. Ni kama nani Peshi akivua miwani, nyege za Big Daddy huwa zinapotea. Kwa sababu huwa anabadilika, anakuwa kama shosho wa miaka 70, 80 years huko 90 years, huwa ana change. So alimwambia vaa miwani haraka sana, ni kama namuona marehemu shangazi yangu aliokufa 1920 huko. Peshi akavaa miwani yake, akanyongesha nyongesha nyongesha nyongesha, ikaisha. Sasa basi, ile siku ambayo Danko yuko hapa na Peshi akiwa hapa, Peshi anatumute. Jicho langu la kuona mbali, nikawaambia Peshi huyu ataanikwa hivi karibuni, na hivi ninavyoongea na nyinyi, Danko, Peshi anaongea na Big Daddy chini ya maji sasa hivi. Hii udaku nilipata wapi? Mumuulize Aluochi. Nilienda kwa Aluochi moja kwa moja, nikakuta mama wa watu anachoma chapati na samaki huko Amerika na nyama za kienyeji akichemsha supu. Nikaambia mama, pika taratibu hapa, hakuna kutoroka. Nataka kujua kinachoendelea. Udanyeli lazima tunautafuta kwa gharama. Guys, huku kidogo kidogo huyo mama naye anaongea Kichina. Huyo Aluochi. Peshi, huyo Peshi mwizi, mwizi wa nyege, Peshi, Peshi mwizi wa nyege. Aluochi, ukiongea lugha, ongea lugha ambazo zinaeleweka. Nikamwambia funga mdomo, tuna focus hapa. Nataka kujua ni kitu gani kinaendelea. Mbona unanena kwa lugha? Ongea lugha ambazo zinaeleweka. Ndipo nilipogundua Steve Nice. Steve Nice akiwa na Big Daddy wamejificha kwenye kona fulani hivi. Peshi anamwambia Steve Nice, I swear, mwambie asiweze kunianika. Mwambie Big Daddy asiweze kunianika. Nikasema la haula, kumbe habari ni mwecheche. Hii udanye ni ukweli. Ndio nikapiga tiki kwamba uchi zipo, kipo chimanyoa Kipo wazi, nikapiga tiki. Na baadaye sasa Peshi akaanza kumpigia Steve Nice pembeni akimwambia, umeona wewe, umeona? Sababu Big Daddy alimuonyesha Steve Nice namna Peshi anavyopanua mbele na nyuma, namna Peshi amepanua na mavuzi hajanyoa. Nikasema mama yangu, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi. Sasa Peshi sasa anaanza kumtongoza Steve Nice. Wewe kwa lugha kama hii, kama ni mwanamke unaamini kabisa kuna mwanaume ameona picha zako za uchi. Peshi anamwambia Steve Nice, umeona mastaili deadly deadly? Hayo mambo ni mwecheche. Umeona? Eh? Yaani hizo zikitokea mambo ni balaa. Si ilikuwa ni njia ya kumshawishi? Hiyo si ni njia ya kumshawishi Steve Nice pia aje aonje? Kwa nini Peshi amwambie Steve Nice eti hizo style ni deadly deadly? Umeona mkundu nikasema astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi. Hiyo ni njia ya kushawishi. Hao ni ka special. Alikuwa anamshawishi mpaka Steve Nice akamwambia, Pesh, nitakupigia baadaye nikiwa peke yangu. Sitaki kukupigia nikiwa karibu na huyu Big Daddy kwa sababu niliyojionea mambo ni mwecheche. Lazima pia na mimi nionje nikipata nafasi. Munaambiwa Peshi sio mchoyo. Peshi sio mchoyo ni, yani ni kuliko hata Kawera. Yani wewe ukimwomba tu anakupa. Peshi sio mchoyo kabisa, eti kwamba ukimwomba atakwambia sitaki. Atakwambia chukua. Chukua. Yani sio mchoyo. Muulize, yani ni zaidi ya Kawera inavyosemekana. Tumekuja hapo, tumeshapata taarifa jana, mambo yameshakuwa mwikide mwikide. Big Daddy ndo amepanda hapa. Tunamwambia Peshi, focus. This is too much information, focus. Sasa Peshi, kinachosikitisha, anajaribu kumtishia Big Daddy na kumwambia matusi ya nguoni. Kumbe Big Daddy hajameza dawa zake. Big Daddy ameshakunywa pombe zake, amefukuzwa kwa Steve Nice, anapiga makelele na dawa zake za nani, za ukedi hajameza, na hapo ana stress. Niandikie neno stress. Ana stress za huyu Peshi kumpeleka kotini. Ana kesi mbili zinamkabili. Kesi ya kwanza ni Peshi kumpeleka kituo cha polisi na kumweka ndani na issue ikaenda kotini kwa sababu eti alimpiga. Asante kwa jina stress. Tulieni mara moja. Mara moja nifungulie watoi. Kumeendaje? Mnasengenya kitu gani hapo? Mnaongea nini? Najua nyinyi ni wadaku, nikisimama tu kidogo mshaanza kuongea mambo yenu hapa. Before tuendelee sasa, mnieleze tumefikia wapi? Mlikuwa mnaongea vitu gani? Ah? Mlikuwa mnaongea nini? Lazima tuelewane hapo. Tofauti na hapo tuingie kwenye mudi kidogo sasa. Najua kwa huo muda nimeenda kufungua mlango wa pande huko juu, mlikuwa mnasengenya pia, mlikuwa mnaniongelea bwana. Sina wajua. Mengi mengi sana. Kidogo kidogo nashangaa Big Daddy anaamua kusema kwamba ataanika Peshi. Namuuliza utamwanika kivipi? What is going on? Umeamua vipi? Nikasema haiwezekani, lazima nifuatilie mtaratara vizuri. Guys, hii story ilianza kuwa mwecheche, ikaanza kuwa tamu, nikasema twende nalo. Lakini Peshi, kwa nini hujanyoa? Peshi, kwa nini haunyoi? Kwa nini umesababisha tarimbo ya Big Daddy inachanika kutokana na mavuzi marefu? Utafikiri umezaliwa Jamaica. Lakini malipo pia ni hapa hapa duniani. Before tuanze, malipo ni hapa hapa duniani.
Kama mwanamke uliwahi kuchukua picha ya mwanamke mwenzako ukaianika kwa mtandao, TikTok wakakufungia akaunti zaidi ya mara mbili kwa sababu ya kuanika watu. Sioni haja kuna watu wanakuonea huruma hapa. Mimi sikuchukii, naongea reality. Siko upande wa mtu wa aina yoyote. Malipo ni hapa hapa. Karma lazima ifanye kazi. Can you imagine? Peshi ulikuwa wewe ndio kuna mtukana Big Daddy ni cha ukimwi. Ni ukweli ukimwi anayo, yeye mwenyewe hajakataa. Mkimuita ni mlala hoi, mkimuita hana mbele wala nyuma. Hizo nyege za kulala na mlala hoi ulizipata wapi? Hizo nyege za kwenda kujirekodi na mwanaume ambaye unamuita ni mlala hoi hana mbele wala nyuma, ulizipata wapi? Huyo cha ukimwi ambaye ulikuwa unamuita cha ukimwi, hizo nguvu ulizipata wapi ukijua tayari ni mtu ambaye hafai na sio type yako? What change? Kitu gani kili change kwenye maisha yako hapa? Kwa sababu nakumbuka mkimuita Big Daddy ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma, ni mtu ambaye ni mwana ukimwi, hana klasi kwenye maisha yenu. Ni kitu gani kilichange mpaka mkawa na nyinyi kwenye maisha, mkawa naye sasa? So hii inatuonyesha kwamba nyinyi ni wale watu ambao mlikuwa mnaishi, au ni wewe, nazungumzia Peshi sasa. Inaonekana kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaishi maisha ya mtu mwingine. Yes, ulikuwa unaishi maisha ya mtu mwingine ambaye sisemi jina lake. Ulikuwa una projection hiyo kitu, the way mlivyokuwa mkimkanyaga huyo, mbali na kumkanyaga na hapo hapo na kumdhalilisha kutokana na huyo Big Daddy. So mlikuwa mna project, yani una project kitu ambacho kiko ndani mwako, yani chuki ambayo ulikuwa unamchukia, hamkuwa mnamchukia, sema mlitamani kile alichokuwa nacho. Sasa angalia, angalia kinachoendelea, angalia sasa kinachoendelea. At least yule mwingine ilikuwa moja mbili tatu. Sasa angalia wewe sasa umepanuliwa. Hebu ngoja niangalie vizuri. This is too much information. Ngoja niangalie vitu. Ngoja niangalie.
Imagine
Wait.
Defamation is my name. Defamation is my next name. Boscan na hiyo video kwanza nikimpiga mkono niende kama ni
Kwa nini unakubali kupigwa style deadly deadly namna hii na mkundu ukiwa wazi? What happened? Big Daddy na wewe, kwa nini unyonye maziwa na maziwa yanamiminika? Kwa nini unyonye manyonyo? Big Daddy, kwa nini unyonye matiti ya wenyewe na yanatoa maziwa? Maziwa ya mtoto unanyonya wewe, why? Guys, amechukua mguu wa Peshi ameukunja ameuweka hapa, utafikiri ako Hong Kong Chinese. Sasa Big Daddy analeta mdomo na kichwa kubwa, ananyonya maziwa, anayaonja, anayatema chini ya white. Kwa nini Big Daddy pia unakunywa maziwa ya Karina? Pesh, kwa nini hukusubiri maziwa ya Karina yapone kwanza mpaka utoke huko Germany uje mpaka Amerika? Unakosa la kushtakiwa kupeana maziwa ya Karina kuja kumpea Big Daddy. Na hapo hapo katika hiyo style ambayo nimeiona hapo jirani, Big Daddy matundu ni mawili, tundu la halali ni kipochimanywa kinaonekana. Kwa nini utoke upake Blue Band badala ya vitu vile? Mtume, thank you, thank you, thank you. Makofi yako wapi? Anapaka Blue Band kwa mkundu. Kwa nini upake Blue Band kwa kinywero? Guys, Big Daddy anaingiza kwa kinywero, si kinywero inaingia, utafikiri ni kung fu, ni tarimbo inaingia kwa mkundu wa Peshi namna hii, huku akinyonywa matiti, akiyanyonya anatema maziwa, akinyonya anatema maziwa, akinyonya anatema maziwa, utafikiri ni vita ya Irani na Iraki.
Na Peshi hapo hastuki. Miwani imeanguka utafikia na kataroga yuko za namna hii. Thank you. Thank you. Mungu awabariki. Asanteni sana. Ni nini sasa hiyo? Big Daddy popote ulipo ukamatwe kwa kunyonya maziwa ya mtoto ambayo haijakauka na alitakiwa anyonye mpaka afikishe miaka 2 au mwaka mmoja na nusu. Ushtakiwe popote ulipo. Zile kesi mbili ulizokuwa nazo, ya kwanza ya kumpiga Peshi ambayo pia tunasikia ni uongo au ni ukweli, we don't know. Ya pili ni ya Wambu kumpiga chupa ya kichwa. Ya tatu ni ya maziwa ya mtoi ulionyonya kwenye kifua cha Peshi na ukijua kabisa maziwa ni ya mtoto. Peshi, wanawake wenzako huwa wanachukua wanayakamua wanaweka kwa fridge mdogo mdogo. Sasa unakuja kumkamulia Big Daddy. Sasa ya kushangaza zaidi, Big Daddy anafanya mambo yake, hamwagi umwa na kumwaga kwenye masikio. Hizo ni gani? Hizo ni mambo gani? Peshi, kwa nini unakubali wanakumwagia kwa masikio? Kwa nini? Peshi, kwa nini unakubali unamwagia kwa masikio? Kwa nini unakubali? Ndio maana usikii. Tunakukataza utaaniko, unajifanya kichwa ngumu. Mimi nataka uniletee laoni zangu, uliniahidi hapa. Uliniahidi kwa mbele ya watu hapa. Big Daddy akikuanika unaletea laoni ngapi hapa? Nasubiri hizo laoni zilete. Mkundu nimeuona unao, mashallah. Mkundu mkubwa. Na sio maneno yangu. Sihusiki na mambo yenu. Ni Big Daddy amekuanika na akasema kwamba eti mkundu wako una mafuta kuliko kipochi manyoya. Wanawake mbona hamjipendi? Mbona hamjipendi? Sio nyinyi wote. Hawa wanawake hawa. Kwani wewe Peshi hujipendi? Ulivyokuwa unamuita Big Daddy ni mwana ukimwi. Haukujua kuna ukimwi. Na hapo hapo Big Daddy amesema kwamba alikushangaa sana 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 sana. Eti ulivyofika Amerika akakutolea vidonge vyake vya ukimwi, akakuonyesha dawa hizo hapo. Akakwambia uko tayari. Uko tayari kuingizwa nani? Kuingizwa kitu. Akakulazimisha avae kondomu ukakataa. Alikuambia wacha avae kondomu kwa sababu unajua hali yake. Peshi ulikataa katu katu. Ulisema unataka nyama kwa nyama. Sasa kama nyama kwa nyama kweli na unajua kabisa unaidili naye ni mgonjwa, tuna uhakika gani pia wewe mwenyewe kama hauna labda ulikuwa unamuongeza au labda nakuongeza? Kwa mtu mwenye akili timamu hapa guys, sizungumzii kwamba wenye ukimwi sio binadamu, hapana. Mambo ya stigma ni pembeni. Tuko udanyi sasa hivi hapa. Tunaongea reality. Ni mtu gani ambaye ana akili timamu utajua kabisa ili ni shimo la moto unaenda na ukakubali kuingia moja kwa moja ikiwa mwenyewe si muhusika? Hata ambao wanakunywa PrEP. Kwa mtu kama Big Daddy ambaye alikuwa na kilo 120 amebaki na kilo 60, lazima pia uogope. Lazima uogope jirani, lazima uogope mtu kama Peshi na kama Big Daddy, lazima uogope.
Nakuonyesha audio, hold on. Tupeshi nilikwambia when Pesh and I started talking, nilimwambia ukweli because I don't mess and lie with my health. Sina pesa za lawyer wa tajiri but niko na lawyer wa kawaida because I don't benefit from the government. Sina EBT, sina any social worker, sipati anything kuhusu serikali.
Ndio.
Unasikiza?
Nakusikia vizuri tu.
The first thing for you to qualify for a legal attorney in the US, wale the state attorneys lazima ukue uko off government support. Upewe chakula na serikali, ulipie chochote, mimi serikali ilipie anything.
Big Daddy, kwani una mguu mrefu na mfupi? Kwa nini hapa umesimama unamnyonyesha tarimbo huyu Peshi Naona meno pembeni. Kwani alivua meno before aanze kukunyonya? Na mbona ananyonya haraka? Na mbona unamvuruta nywele kama mbuzi? Na amesema atakayempatia hiyo namba eti atamuofa 20K Kenya shillings. Na Big Daddy amesema akifa muda wowote msimlilie. Akitokea tu ghafla bin vu amekufa, msimlilie. Anachowaomba tu, mkitokea kuchanga pesa, mchange pesa mkijua mnachangia watoto wake wawili ambao wako wapi? Wako Kenya. Yeye achomwe moto hapo Amerika, achomwe moto na azikwe Amerika. Lakini pia ukitumia akili ya kuona mbali jirani, Big Daddy ni kama mental health haiko sawa, ni mudhabdhabina baina dhalika, hajali chochote. But hata hivyo tukichunguza, walimprovoke Big Daddy. Alikuwa sio kutoa hizi video. Danko, najua uko hapa we na Peshi uko hapa na Sudo, nyinyi mliprovoke Big Daddy kutoa hizo video jana, na Big Daddy amesema sio hizo peke yake. Mimi kama mimi amenipigia simu, alivyonipigia amenionyesha pia Peshi uliwahi kudinyana na Big Daddy akiwa kwenye gari huku anaendesha, unataka kuonyesha tarimbo, na kweli kidogo Big Daddy apate ajali ya kumtoa ya kumpeleka akhera. Majirani, ilikuwa kidogo Big Daddy apate ajali huku akinyonga akiendesha gari, ananyonga huku anaendesha gari, Peshi amepanua namna gani hivi, kidogo Big Daddy apate ajali. Nakwambia Mungu wangu, huyu kidogo anitoe kafara. Nikamwambia kukutoa kafara vipi tena? What is this? Akaambia haiwezekani BK. Imagine huyu mwanamke ana vishawishi. Nikaambia kivipi? Mimi niko kwenye gari nafanya kazi zangu, client hawajapatikana, ananipigia video, amewaka moto, ananionyesha matiti, matiti anawaka moto, huku kidogo kidogo anataka nimwonyeshe tarimbo. Mimi naye ni nani? Nikatoa tarimbo wa nilivyomwonyesha, alivyoanza kushika matiti na kujitia vidole, nikaona pia nisicheleweshe. Akiwa kwenye gari pakacha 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 pakacha, kidogo apate ajali Big Daddy ya kumtoa katika hii dunia. Na nazidi kumuuliza zaidi, kwa nini umeweka hizi video za kunyonga zote hizi? Akaniambia BK, mimi sikumuomba hizi video zote ambazo unaweza kunyonga. Peshi aliniomba turekodi kwa sababu tulikuwa tuna mazoea ya kunyonga mara 7 kwa siku. Nikasema, ala, kunyonga mara 7 kwa siku? Ati tulikuwa tunanyonga mara 7 kwa siku mpaka kipochi manyoya cha Peshi kika kimekuwa pink red, red pink blue, blue red pink. Yani ni full of hakionekani vizuri sababu anakichapa chapa zaidi. Ndio ile video mliwahi kuona 2 months ago, Peshi alivyoanikwa sasa ameshindwa, yani amechoka kutumia mbele, kumekuwa red blue, akaanza kujitia vidole vya nyuma. Si ile video tulionyeshwa na Big Daddy, akaanza kumnyongesha kinyume nyume, utafikiri ni mchawi, kinyume nyume, si mnakumbuka? Kumbe ndio hiyo video ilipotokea. Peshi amevaa nguo ya red, ameweka simu mbele, yeye iko kinyume nyume akijitia madole hivi. So kuchukua hizo video zote ambazo wamechukua, eti Peshi alimwambia at least ukiwa unanimisi mimi siko, hizi video zitakuwa zinakusaidia. Na kitu kingine ambacho hamjagundua, Peshi hajaumizwa na video kutoka. Peshi anapenda kutrend. Mtu ambaye angeumizwa na kile ambacho kimefanyika, trust me, kama kweli Peshi angekuwa ameumizwa na kile ambacho kinaendelea, asingeambia Steve Nice eti umeona mastaili deadly deadly, ukitaka nitakuonjesha. Steve akamwambia hapana, mimi niko na benta wangu, we hapana, we baki na Bigi. Nafikiri Steve Nice mwenyewe aliangalia akaona huyu mwanamke aliamua kulala na mtu mwenye ukedi, hata yeye pia inawezekana kana ukedi, manake ukimwi. Alimwambia katika jina, alimkemea kama pepo, akamwambia ana benta ananitosha. Lakini Peshi na wewe Peshi unavyosema kwamba Big Daddy ahil hata hili vipi ikiwa wewe mwenyewe ndio unajua wewe ndio umemfikisha huku? Big Daddy anadai kwamba wewe ndio umemtoa bikira ya nyuma na mbele.
Eti yeye alikuwa amezoea kula huko mbele, wewe ndio umempeleka nyuma. Mwiti pia alikuwa na mengi ya kuzungumzia kutokana na hichi ambacho kinaendelea.
Aki Pesh Musau, si unyoe. Si unyoe. Kwani ni kunyoa ni shilingi ngapi? Pesh Musau, Big Daddy amekuanika nyoa. Kwani wanawake hamnyoangi huko? Mtu ako na mafuzi mpaka huko kwa mkunduthe. Eh, nyoa please. Just shave.
Umesikia? Huyo ni mpasuka macho aka Mwiti. Analalamika, ako very traumatized, kizungu hicho. Labda hujamsikia nikusikilizishe tena. Mwiti anakuambia ako very very traumatized. Hiyo hicho kizungu hicho. Hajalala usiku kucha. Mwiti hajalala jana usiku kucha baada ya kuona Karura Forest ya duniani kabla hajafika ahera. Msikilize vizuri.
Aki Pesh Musau, si unyoe. Si unyoe. Kwani ni kunyoa ni shilingi ngapi? Pesh Musau, Big Daddy amekuanika nyoa. Kwani wanawake hamnyoangi huko? Mtu ako na mafuzi mpaka huko kwa mkunduthe. Eh, nyoa please. Just shave. Aki Pesh Musau, si unyoe.
Tunaomba unyoe madamu. Mambo Rachel analia. Sasa mimi ndo daktari. Sasa kinachomliza, angekuwa na shida na mimi sangenipigia simu. Sasa mimi nifanye nini kama analia? Unajua mko na matatizo hii TikTok. Mshindwe kufocus na udanya ambao unanihusu hapa. Wewe unaniambia ati fulani analia. Mimi najua kinachomliza. Kwa hiyo mimi like, nimekumbuka. Kipenzi cha warembo wote duniani na mimi ndio lawyer wake. So I have to do it something. Okay. Kidogo nimruke, lakini nikakumbuka. Kitu nina maneno. Bismillah la yadhuru ilahi. Inaita hashiki. Mimi sipendagi mambo kama haya jamani, mtakuja kututia pressure. What is this? Katikati ya chai drama nyingine inajitokeza from nowhere, na kupokea basi hapokei, na anaiona simu yangu. Huyu hapa nimemuinvite. Nimemuinvite apokee pia. Msiniletee mapenzi sasa. Na hii kitu ndo sipendagi, nikiwa kwenye mambo yangu hapa from nowhere aendelee kulia sasa. Sasa nimfanye vipi? Nampigia simu hapokei. Na mco-host huyu hapa mimi namuona, anaiangalia anaiacha. Mnataka? Mimi naye kubembelezana siwezagi. Hata mimi nikipata matatizo sipatagi mtu wa kunibembeleza hapa. Kwani wewe angelikuwa na shida angenitafuta, kwani si anajua pa kunipata? Mimi nishawaambia nikiwa kwa live yangu msiniletee taarifa za live nyingine. Huu ndo ubaya wake huu hapa. Nikiwa kwa live yangu usiniambie stories za live nyingine, no matter what. Niambie mwishoni nimemaliza yani. Sasa attention yote niipeleke huko. Ye mwenyewe ndo huyu hapa na muinvite huyu hapa. Hapokei huyu hapa. Ah, ona. Hapokei.
Msinipe pressure kwa maneno zenu.
Check it out.
Yoyote ambaye anaandika Rachel analia, tafadhali naomba ummute sasa. Moderator, nisaidie hiyo kazi. Ameninepa ghafla ni kama ana mimba. Nilivyomwangalia leo mchana nikaandika pembeni. So labda leo usiku kabla alale nitume watu wangu wa nguvu waniletee habari kamili. But ni kama Rachel Otuoma ako na mimba. Thank you, very important. Tusubiri, cheza kama wewe sasa. Nyinyi ndio mmenistopisha, nimefocus na vitu vingine, mmenitoa kwenye mood, yani strategy ambayo nilikuwa nayo mmeniondoa.
Losing my mind when I was 7 years old, okay?
Lois Jackson, sawa.
And then
Nikuulize, all along umekuwa ukiitumia tu?
Kutumia nini?
Umetuambia umetumia nini hapo? Pombe na?
Niwe natumianga pombe peke yake.
Kumbe ulikuwa unatupima wazimu. Si nimeambia watu unatudanganya.
I can say whatever I want, but when you're serious, I can have a serious conversation with you.
Si uko na namba yangu?
No.
Mi niko na yako. Nitakupigia baadaye tuongee. Si ndio? Ah, kune changamka. Achana watu vile wanakujaji. TikTok hata ukiwa msafi bado atakujaji. Ukiwa malebo unajajiwa. Nikiwa sijui nini unajajiwa. Hii TikTok watu wanajajiwa. Stop worrying kile watu wanasema. Eh? This TikTok is full of shit. It's full of shit. I don't understand it. It's full of shit. Everything is shit. So usijali kitu watu wanasema hapa nje. Kwani mimi nimeongelewa aje? Na I'm still here strong. These things are just full of shit.
Wewe kama uongelewi, hakuna kitu cha maana unafanya katika maisha yako. Unaongelewa kwa sababu you are relevant. Unadhani watu wangapi wanataka kuongelewa?
Yeah, exactly.
Wengine wanalipa sawa wapostiwe na Nairobi Gossip, wanalipa kabisa wapostiwe.
Thank you, Trisha. Imagine.
Lazima watu waongelewe bana. Eh? Kwanza mimi nashangaa sijui kwa nini hamuniongelei siku hizi. Tafadhalini niongeleeni. Talk about me please, I'm begging you. Make me a topic, nifungulieni live.
Leo umeongelelewa. Leo umeongelelewa.
Niongeleeni, haitoshi, uelewi wewe, haitoshi. Mpaka tunafanya kiki. Yani tu niongeleeni, I'm begging you. Make me a topic please.
Queen A. Good?
Mm-hmm.
Yeah. Wachana na watu. Hii TikTok iko full of shit. Sasa we are the shit. You see? We are the shit. Full of shit. We are the shit. Sasa tukae kutulia. Usi nini? Sijali. Do you feel me, baby?
I don't feel nothing.
You don't feel me because I've said we are the shit.
What is fucking? What is it?
Me, I don't know. Mi nasikianga tu siet, siet. I don't know what is siet. Aki TikTok, where? Ati TikTok is full of siet. Yeah, we are the siet. Everybody, we are the siet. Anywho, tunakupenda. We love you. We love you.
I love you more.
Yeah, tunakupenda sana.
So unaona mimi mali unachambu hata na nakaanga kando sana. Na we mali vita yangu iko unakaa kando. So nakupenda na watu wengi wanakupenda. Ni vile tu Sam hawaja kuunderstand wewe ni nani, who is Queen A, your story and everything. But ile time wataelewa whatever you are going through, imagine people will, au watu watakupenda zaidi. But mimi hapa unajua kutoka kitambo, mi nakupenda. Hata ukuwe malebo. Do you feel me?
Mm-hmm.
You feel me, baby? Okay. Aya, kunywa.
Allow me to rest.
Eh?
Oh, allow me to rest.
Yeah, thank you. So end live will rest.
Okay.
Yeah, just end live and rest. Oye, muunderstandini guys, you never know kile watu wali go through kwa childhood yao waki grow. So me I feel akona story ina touch mtu, yani kuna kale ka kitu ali go through yenye nampatia ako traumatized mpaka sai. Unaona? First alirepiwa ndio akapata ako na mtoi.
Unajua Rachel, as much as kila kitu ni entertainment hapa TikTok, we really need to be careful now what we tell others. Huh? We need to be really careful now what we tell others. People are going through so much. And I'm not saying one person or two people. I'm talking about so many people. Kuna watu wengi wanapitia. Even comedians sahi wanapitianga so many things. Alafu not everybody ana courage ya kuja kusema what is happening kwa maisha yao.
Yeah.
Let us just be kind. Imagine kama unataka kujoke usipitishe limit. Let us just be kind. Kuna vitu zingine
Exactly. Hiyo ndio kitu nilikuwa nasema pia. Yaani tusimjudge sana.
people are dealing with so many things. People are dealing with issues to do with finances. People are dealing with issues to do with their bodies. People are yani acha, let us just be kind.
Family members, like family members, eh?
You
You are, yani a lot, a lot. Guys, tusimjudge. Kuna mwenye hata ako hapa na story worse than her, lakini anaogopa kukuja kuiongelelea. Why? Because people will judge. Siku hizi watu wanaogopa ku speak out because watu wana judge. Mboka, sijui nini, mbona yani watu wanapitia especially
Rachel, Rachel, ngoja nikwambie. Earlier this year, I went through something very traumatic, something very, very serious. It's something that has never happened to me. Na my parent only ndo anajua.
Yeah.
And then when you see someone sitting down judging you because apparently hawezi ishi maisha yenye hao wanataka, you just wonder, kwani what happened to humanity? Just because people don't talk about their experiences, just because people don't air what's happening into whatever is happening into their lives, doesn't mean we also don't have stories. Let us just be kind. Let us just be kind. Be the number one advocate of being kinder towards kwanza ni imagine it's so sad ukiona ni mwanamke ndio anatusi mwanamke mwingine ama ana attack mwanamke mwingine.
That is the worst part mi husema.
It's very sad.
Sisi wanawake no.
Very, very sad.
Very sad. Sisi wenyewe ndo tunafaa kufight.
Mnaona watu kwa nini? Mnaona watu kwa nini siku hizi wanajiua? Ni kwa sababu wanajua if they tell friends, friends wanakuja wanaongea huku nje. If they tell if yani it's not safe, it's not safe anymore. It's not.
Exactly.
It's not safe.
Exactly. As in, hata ukiona sisi wenyewe kama wanawake ndio sisi tunajudgingi our fellow women. Ah, yeah. Si poa. Guys, kusema ukweli si poa. Si poa. Na sasa hivi unapitia magumu hata alafu uongezewe plus depression up.
Utachapwa mpaka depression ikushike. Wewe umekuja in good nini, ujieleze, ushare out story yako. Saa hiyo ndio tutakupin, tutakupin, tutakupin. Ai. Si rahisi guys, si rahisi. But whatever Queen A anapitia, Mungu tu apatie huo dem peace. Sasa mtatujibu. Bella, umesema nini? Mi siwezi judge huo dem hata akiwa malebo, hata watu wakimuita malebo anakunywa sana. You never know kwa nini anakunywa hivyo. But ana need somebody wa kumguide, ana need somebody mwenye anaweza muongelesha. At least hata kama ni kupunguza hiyo pombe, apunguze tu pole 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 hivyo. Juu unajua haezi acha pombe tu pap. Lazima pole pole tu ndio aache. Aende rehab. Kukaa rehab, si kila mtu anakubali kukaa rehab. Aya, Trisha, mi nataka kudrop. Nikunje hizi manguo. Nimetoa manguo kwa kamba. Iko wapi? Ndio hizi manguo. Nimetoa manguo kwa kamba. Nataka kukunja. Niweke vizuri.
Sawa, my love.
Hi babe. Hi my love.
Sawa.
Trisha, wait.
Sawa.
Unasalimi wangu hivi ama usalimi wangu hivyo?
Ambia watu wako, ambia watu wako.
My love, ni kiss ndio niende. Nataka kukunja nguo. Babe, babe, ni kiss ndio niende live. Just kiss me. Babe, ni kiss. Trisha, kaa hapo uone vile nakisiwa. Wako na kukisingi hivyo. Wait. I love you, my love. Thank you. Trisha, umeona? Huyu Trisha hana hata network. Hana hata network. Ni uwe. Trisha, bye. Nishapewa kiss ya asubuhi. Yeah? Hivyo ndio watu wa nini long distance tunakisianaga. Wewe sahii uko na mtu wako na hata hajakukiss good morning. Long distance siku hizi tunakisiana hivyo. Wewe uko naye hapo hata good morning kiss hauna, mi nishapewa. Bye guys, bye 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 bye, baadaye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.